Nam, asante sana Tobias Chanji. Wataalamu wa masuala ya afya ya uzazi wanashauri kwamba kila mwanamke anapaswa kujifungulia hospitalini na kabla ya kujifungua pia anapaswa angalau kuonekana na daktari mara nne. Mara nyingi wanawake kutoka jamii za kuhamahama huwa hawapati fursa ya kufanya hivyo. Ila sasa mwanamke mmoja kutoka kaunti ndogo ya Moyale, kaunti ya Marsabit, anatumia teknolojia kuhakikisha kwamba wanawake kutoka jamii yake hawapati changamoto zozote wakati wa ujauzito na vile vile kujifungulia hospitalini. Gloria Milimu alizuru kaunti hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni mojawapo ya maeneo kame nchini, na kwenye pitapita zako kauntini humo si ajabu kuona hali ya maisha, haswa jinsi wakazi wanavyoishi ikiwa tofauti kabisa na sehemu za mijini. Hapa wengi huhamahama kutokana na kiangazi na vilevile vita vya kijamii ambavyo hushuhudiwa mara kwa mara. Mila potovu zinasalia kuwa vikwazo kwa wanawake, haswa wale ambao ni wajawazito. Japo kuwa wengi wanaishi mbali na vituo vya afya, jambo ambalo linaathiri mapokezi ya huduma za afya, mwanamke mmoja kutoka kaunti hii sasa anaimarisha afya ya kina mama kupitia mfumo wa teknolojia aina ya GPS.
We are encouraging them kindly. Just wait.
Dahabo Adi Galgalo mwenye umri wa miaka 40 ambaye pia ni mwanasayansi anatumia kifaa cha GPS kuweza kubaini waliko wanawake hao wajawazito na kuwapelekea huduma dharura wanazohitaji.
Through some data analysis, we came to establish that most of these expectant mothers, these mothers who are dying, they are from the pastoralist community. So these are the people who are keep moving with their animals to search for pasture and water. And sometimes this population, they usually travel even at the extent to go to Ethiopia or even the side of Somalia.
Kupitia kifaa hiki cha GPS, Galgalo na wenzake wanabaini waliko wanawake wajawazito na hata wanapolazimika kuhamia sehemu nyingine. Walibaini kwamba wengi wao hujifungulia katika mazingira duni na hivyo huhatarisha maisha yao pamoja na ya wanao.
The total number of beneficiaries that were able to benefit from this project were 237 expectant mothers. So from these 237 expectant mothers, when we first took the baselines data to establish whether they have ever gone to clinic or whether they have ever ever gone to antenatal clinic to get that service, almost 78% they have never attended this clinic in their previous pregnancy.
Anadokeza kwamba uwezo huo wa kubaini waliko wanawake hao kumesaidia kuimarisha hali ya afya ya uzazi kaunti hii.
With this one, at least we were able to increase the uptake up to 80%, from that 0 up to 80%. So we noted increase in the uptake of antenatal care. We noted the increase in also postnatal care and also partly immunization within that population for 2 years.
Kifaa hiki cha GPS hutiwa ndani ya bangili ambayo imetengenezwa kutumia shanga ambazo hukubalika katika mila yao. Kukipitia, wao hupata taarifa moja kwa moja hadi kwenye simu zao kuhusu sehemu ambapo wako na hivyo basi kuwasaidia kupeleka huduma wanazozihitaji.
80% of the population within Marsabit County are pastoralists. And within this community also, you can't get sort of electricity network within this community. By using the mobile phone, you can't reach them. So that was the reason that we decided to come up with the GPS. So what about if we can able to give them the GPS tracking system so that we can monitor where they are?
Hau Mohamed kutoka eneo la Kalelewe ni mmojawapo wa wakazi waliofaidika kupitia mpango wenyewe.
Tumekaa sana wakati watoto walikuwa nini miaka 2 years, tunakuja tunachukua Hao watu wanachukua wakaendanga nao. Watu wengine wanaogopa sana. Watu usiku hata ukilala hii watu wanaona nyinyi, usivae, lakini tunachukua tu.
Kwa mujibu wa msimamizi wa hospitali ya rufaa ya Moyale, wanawake wengi kutoka kaunti hii hujifungulia nyumbani, jambo ambalo huchangiwa na mila kando na kuhamahama kwa baadhi ya jamii za hapa.
The uptake is low because of the nomadic nature of the people here. And the people also, the cultural issues also influences. People prefer to deliver at home with a traditional birth attendant.
Hata hivyo, anasema kwamba teknolojia hii imesaidia kuimarisha afya ya kina mama wajawazito pamoja na watoto wao.
It improves the access. We are talking about universal healthcare. So universal healthcare is about access. So this particular project improves accessibility by reaching down to people who are on the ground. I think there is an improvement among the populations which was done. It was at 78%. So there is an improvement in ANC uptake to increase the number of visits. And then, the number of visits has also an impact on the health outcomes, because there will be an early detection of pregnancy-induced hypertension, infections. So it increases outcome. So from 60 to 78%, it is a project which has an impact.
Takriban kina mama 200 hujifungulia hospitalini humu kila mwezi, huku wengine 30 wakijifungua kupitia upasuaji. Kifaa hiki vilevile kinasemekana kuimarisha utoaji wa chanjo miongoni mwa watoto, mbali na kuimarisha idadi ya wanawake wanaojifungulia hospitalini.
With intervention of, we have a intervention at community level, community health workers, At least we will be able to reduce maternal mortality. But what is still very high is the neonatal and perinatal mortality rate. So we have the perinatal mortality rate is very high still. So one of the contributing factors is home delivery.
Kwa sasa, Galgalo na wenzake wako mbioni kutafuta kifaa ambacho pia kitawezesha kina mama hawa kuarifu wahudumu wa afya wanapokumbana na changamoto, jambo ambalo kifaa cha sasa hakifanyi.
Blood group, then they look at you.
Gloria Milimu, KTN News.
Ama kweli mtazamaji, wa Swahili walinena wakasema kwamba lisilo na budi basi hubidi. Ndio teknolojia hiyo.